FRANCK ESPOSITO, Mkenya mwenye asili ya Italiano ambaye anawania kiti cha ugavana wa kaunti ya Kilifi, amedai kwa hisia kwamba miungano ya Kenya Kwanza pamoja na Azimio inamtaka aondoe azma yake kwa niaba yao. ESPOSITO ambaye ni maarufu kwa jina la Kasoso Baya aliwaambia waandishi wa habari kwamba alifuatwa tofauti na viongozi wa miungano hiyo miwili, kila mmoja akitaka ajiondoe kwenye kinyang'anyiro hicho kwa niaba yao. Hata hivyo, mgombea huyo wa kujitegemea alisema aliwatupilia mbali kwa sababu anapelekea kupata ushindi. Alishangaa kwa nini walikuwa na wasiwasi juu yake ilhali jina lake halikuonekana kwenye orodha ya kura za maoni. Alisema watahiniwa wengine akiwemo Dzombo Mbaru walikuwa asilimia 8 huku Michale Tinga akiwa asilimia 4 mtawalia. Muitaliano huyo alisema hatajiuzuru kwa sababu kufanya hivyo itakuwa ni kuwasaliti watu wake, akisema kuwa tangu uhuru kaunti ya Kilifi imesalia na masuala yale yale yanayoathiri wananchi yakiwemo viwango vya chini vya elimu, maendeleo duni na ukosefu wa miradi muhimu kama vile kilimo na ajira.
After almost 60 years from independence of Kenya, Kilifi County has remained with the same issues afflicting the wananchi: education, development, water for irrigation, infrastructures, and employment. The leaders you have elected have been extremely selfish. They made a lot of promises, paid for your votes, but once elected, they went to Nairobi and forgot about you. It's time now for a change. It is now or never. Yes, lately, strangely enough, although in the newspaper they show that I'm not even recorded as a contender in the race for governor of Kilifi, they mentioned mainly Asha Juma and Gideon Mung'aro. But just lately, I've been approached by representative of Azimio and Kenya Kwanza just a few days ago, asking me to step down in favor of Asha Juma and Gideon Mung'aro. Why are they worried about Kasoso Baya if even is not mentioned in the polling states? But from reliable sources, I know that I'm leading. I'm leading above Asha Juma, me leading with 47% of the vote, Asha Juma with 44, and Gideon Mung'aro with 36%.